Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mabingwa wa kihistoria Young African leo hii wanaingia uwanjani kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine. Unafahamu Yanga wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu tu ambazo zitakazowafanya kuweza kubakiza alama moja tu ya kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nakumbuka Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na alama 63. Leo hii anaingia uwanjani kucheza dhidi ya Biashara United ya Mara pale kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza, ukiweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kupigwa. Kumbuka mnyama Simba yeye aliweza kupoteza mchezo wake kupata suluhu ya sare ya 1-1 dhidi ya Geita Gold kwa siku ya jana, ambapo amempa nafasi ya kuweza kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu. Hapa nazungumzia Young African. Kikosi kiko shwari kabisa, kiko poa kabisa, huku kocha mkuu Nasreddine Nabi akiweza kuwahakikishia mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba leo hii wanakwenda kutetema, pia kuweza kumfikia George Mpole. Unafahamu kwamba kwenye mbio za kuweza kupata mfungaji bora wa ligi kuu George Mpole anaongoza kwa magoli 14, huku anafuata mpinzani ama kinara ambaye alikuwepo mara ya kwanza kabla George Mpole, nazungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye ana magoli 13. Leo hii atakwenda kuongeza mengine ama itakuwaje? Tusubiri dakika 90 kuweza kushuhudia mchezo huo. Je, Yanga wataweza kupata nafasi ya kuendelea kukaa kileleni pasipo kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, ikiwa anashikilia rekodi hiyo mpaka sasa hivi kwamba Yanga ndio timu pekee ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja kwa namna ya kuweza kufungwa, kuangusha alama tatu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Maswali yameshakuwa ni hayo kwamba je, Yanga atachukua ubingwa pasipo kuweza kufungwa? Hiyo ndio kitu ambayo inakwenda kusubiriwa kwa hamu, kwa sababu ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara hata wanasimba wenyewe wameshaweza kumpatia. Hapa nazungumzia Yanga kutokana na gap la pointi ambazo anawaacha wanasimba. Tusubiri dakika 90 zitakuwaje? Weka maoni yako hapo, Yanga anakwenda kushinda kwa goli ngapi ama matokeo yatakuwa ni vipi? Je, unampa nafasi nani, Biashara ama Yanga?